Lakini ni muhimu kuwa tayari wakati wote, na ndiyo maana mafundisho haya yanalenga zaidi katika kutuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua yako mambo ya duniani kwa ajili ya mahitaji yetu ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na haya tunapambana nayo kila siku, lakini pamoja na mambo mengine yote, ndio maana Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Ni moyo wa Bwana Yesu kuhakikisha kwamba hakuna yeyote atakayepotea ambaye hataachwa katika ile siku ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siri kubwa sana ya kutembea katika uwepo wa Mungu, na ndipo utakapofanikiwa katika mambo yote. Ayubu anasema mjue sana Mungu, ndipo utakapofanikiwa katika mambo yote. Katika nyakati na muda wake usiojua, Mungu atakupa upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuwa na amani ya ajabu hata unapopita, unapotembea, hata unapolala utakuwa na hofu, kwa sababu Mungu yupo katikati yako. Biblia inasema mauti ya wenye haki, inazungumza neno mauti ya watakatifu wenye haki. Kwa hiyo kumbe kuna mauti ya wenye haki. Hata tutapoitwa bado tutapokelewa kwa shangwe, kwa sababu tumeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku chache sana zilizobaki, ni miaka michache tuishi. Bwana Yesu asifiwe, kwa kumpendeza Mungu.
Amen.
Basi tutakwenda kupitia tu baadhi ya maswali ambayo tulishapitia na kuona je, kama sisi bado ni wanafunzi. Lengo la kujifunza si tu kwamba tujifunze mambo mengi, lakini pia tuone tunayatendeaje kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi ni masomo ya wanafunzi. Katika somo letu hili kuna swali la kwanza ambalo ningependa tu tutapitia maswali baadhi na tutajijibu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mengi tutapitia huko nyuma, lakini tu tunapopitia mara kwa mara na mara kwa mara yanageuka, yanatoka katika hali ya kawaida yanaingia ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo sasa ni rahisi kuweza kuyatendea kazi. Hata tunapotembea tujue kabisa huu wokovu, je, ninao? Naomba niulize swali ambalo tayari nishaliuliza huko nyuma, lakini nitaendelea tena kujiuliza. Ni kwa njia gani neno la Mungu linatoa uhakika wa wokovu? Ni kwa njia gani neno la Mungu linatoa uhakika wa wokovu? Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu anajua neno la Mungu. Tunapoulizwa swali au umeulizwa na mtu, nitoe tu kwa kifupi tu ushuhuda. Samahani, unajua muda sio wa kutoa ushuhuda, lakini kwa kifupi, lakini inaendana na hili swali, ni kwa namna gani neno linatoa uhakika wa wokovu. Ilikuwa ni juzi, nilikuwa natoka kwenye kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudi nyumbani kama ambavyo ndivyo majukumu ya. Kuna mtu basi nikawa nimekuwa naye, yeye ni Katoliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaongea naye, lakini Roho Mtakatifu akaniambia hebu ongea naye habari za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikaanza kumuuliza habari za wokovu, maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye nikamuuliza juu ya habari ya Roho Mtakatifu ni nani? Baadaye nikamuuliza Yesu ni nani? Nikagundua kuna vitu vinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu aliniambia Roho Mtakatifu ni kitu tu, wala sio Mungu, wala sio, ni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akaniambia Yesu ni mwana wa Mungu ila sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo peke yake nikasema. Kwa hiyo nikaanza kumfunulia maandiko machache kwa sababu nilikuwa naendesha katikati ya highway, lakini Mungu alinipa neema katikati, nachukua simu nafungua kwa huo muda mchache kuweza kuhakikisha roho yake inasalimishwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Nikafungua kumfunulia Yesu ni nani, kwamba Yesu ndio ni mwana wa Mungu, lakini Yesu ni Mungu. Kwanza katika ufahamu wake alifahamu. Nikamfunulia Roho Mtakatifu ni Mungu anaishi ndani yetu, sio nguvu fulani, na baadhi ya maandiko machache kulingana na ule muda. Nikamwambia nini maana ya wokovu. Wokovu sio dini. Wokovu sio dini kama ambavyo tunadhani. Dini zinasogeza karibu na Mungu, ambao somo hili uhakika wa wokovu wako. Nikajaribu kumweleza na hatua nini za kufanya ili aweze kumpokea huyu Bwana Yesu, na akishampokea aweze kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikamweleza, nikamwambia wewe ukifa sasa hivi ni motoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamweleza, alikuwa kijana mtu mzima. Mwisho wa siku akakubali kumpokea Bwana Yesu katikati ya safari. Uko tayari kutoka moyoni mwako? Akasema niko tayari. Kweli. Na kulikuwa kuna mtu mwingine nje nyuma akuona aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akakubali. Nikamsalisha sala ya toba ya kumpatanisha na Yesu. Nikamwambia sasa Yesu umepokea. Na nikamwomba Bwana Yesu mwenyewe atembee naye, amuongoze kila hatua, hata kama tutaonana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa swali, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuja kwenye swali, ni kwa njia gani neno la Mungu linatoa uhakika wa wokovu? Unaona, huyu alikuwa na tafsiri tofauti kidogo katika maandiko, lakini kupitia yale maandiko, andiko linasema hivi, nikatengeneza kitu katika moyo wake, ikazaa kuamini, akamwamini Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa njia gani neno la Mungu linatoa uhakika wa wokovu? Darasa hili ni darasa, sio ni darasa la kujadiliana. Tunapokuwa tunazungumza, tunaujenga mwili wa Kristo. Ni kwa hakika gani neno la Mungu linatoa uhakika wa wokovu? Tutazungumza mara kwa mara, lakini tunarudia tena na tena. Karibu mtumishi wa Bwana Mike. Ni kwa hakika gani neno la Mungu linatoa uhakika wa wokovu? Tujaribu tu, sema tu unavyoona. Tunajaribu kujengana. Kuna vitu tunafahamu na vitu sifahamu, na unapozungumza unamruhusu Roho Mtakatifu hawezi kufundisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Ni kwa hakika gani neno la Mungu linatoa uhakika wa wokovu? Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali linasema ni kwa uhakika gani neno la Mungu linatoa wokovu?
Uhakika wa wokovu. Uhakika.
Uhakika wa wokovu.
Naam.
Amina. Mimi kwa upande wangu nitasema kwa sababu kwanza ni neno lenyewe jinsi lilivyohuishwa na Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe. Lakini pia ni kwa sababu neno la Mungu lina uhai ndani yake. Kwa sababu tunaambiwa neno la Mungu li hai. Kwa sababu kama lina uhai basi lina pumzi ya Mungu. Ndio maana linatupa hakika ya wokovu. Amina.
Amina. Pigeni makofi. Mtumishi wa Bwana katika roho amejibu vizuri sana. Na hivyo sasa ni muhimu sana hili neno la Mungu ambalo linatupa uhakika wa wokovu uhai ndani, tuhakikishe tunalisoma. Bwana Yesu asifiwe. Tuhakikishe tunalisoma. Mike, tuhakikishe tunalisoma. Mwingine, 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 tujaribu jamani, kwa sababu tunajifunza hata mwingine. Mtumishi wa Mungu, hujawahi kuongea, ongea kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Uhakika gani neno la Mungu linatoa wokovu? Tunapata, tunaweza, tunajifunza maneno matakatifu ya Mungu ili hatuweze kuenda na mambo mabaya ya ulimwengu huu. Amina.
Unaweza ukaamini baada ya miaka kadhaa huyu atakuja kuwa mtumishi mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wale walikuwa watumishi wakubwa walianza wakiwa hawazaliwi kuwa ni watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa hakika gani? Basi mtumishi wa Mungu amezungumza kuweka wokovu kwa sababu neno linatufundisha, lina uhai ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neno la Mungu linatupa hakikisho kwa sababu lina nguvu ya kutufundisha, kutuadabisha, kutuonya na kutuelimisha. Tusome katika Timotheo wa pili 3:14 na 15. Timotheo wa pili 3:14 na 15. Kile kile ambacho mtumishi wa Bwana amezungumza na pia na mtumishi wa Bwana naye kazungumza, na wengine ambao nadhani katika mioyo yenu mlikuwa na majibu kama hayo au yanaambatana sawa sawa na hayo. Karibu mtumishi.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 na 15 inasema, bali wewe ukae katika mambo yale yaliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kuhekimisha hata upate wokovu kwa iliyo katika Kristo Yesu.
Tumeona neno la Mungu. Paulo mtumishi wa Mungu anamwambia Timotheo, anaanza kumsimulia kwamba umejifunza tangu utoto. Tunajua kwamba mama yake na Timotheo pamoja na bibi yake, Bwana Yesu asifiwe, walikuwa ni watumishi wa Mungu. Tunaona kwamba neno linatoka kizazi kimoja kwenda kingine. Na sisi pia si tu kwa sababu ya Mungu anayo makusudi ya sisi kukaa katika kujifunza. Anataka sisi tusimame na wale wote ambao wako katika kizazi chetu. Sisi tuwe chachu ya watu kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo hata watoto wetu tuwafundishe kumjua Mungu. Na tunapofanya hivyo hata watoto watakaokuja baada nao tuwafundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndivyo imani inapotoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Biblia Yohana 17:17. Yohana 17:17.
Yohana mstari wa sura ya 17 mstari wa 17 inasema, awatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona neno ndilo kweli, lina uwezo wa kututakasa. Neno linaweza kutufundisha hekima ya wokovu. Iko hekima ndani ya wokovu, na hiyo pekee ni kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunapokuwa tumejua maandiko na kuyafanyia kazi, tunapata uelewa wa wokovu ulio ndani ya Kristo. Kwa neno linatufanya kuwa na ule uhakika endapo litageuka na kuwa matendo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno litakuelekeza usifanye hiki, ni dhambi. Kwa neno linakuja. Ndio maana hata Yesu wakati anajaribiwa, shetani alitumia kwa hila neno la Mungu. Alijua Yesu anajua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama angejua Yesu hajui maandiko, wala hata asingesema. Anakuja tu moja kwa moja, hahitaji hata kutumia maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu angalia aliwajaribu. Alimjaribu Yesu akiwa amejaa maandiko, na akamjaribu pia Hawa na Adamu katika Mwanzo 3 tukisoma hiyo. Eti Mungu kasema. Na kweli aliyokuwa ameyazungumza ni kweli, Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akatumia kwa hila. Sasa wewe ambaye hujajaa maandiko, hebu niambie mtumishi wa Mungu, ni rahisi sana kupofishwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza nini katika swali hili? Tunajifunza kusoma neno la Mungu. Hebu tuwe wa kweli tu. Bwana Yesu asifiwe. Katika wiki tangu imeanza Jumatatu mpaka leo, ni nani amepata nafasi ya kusoma neno la Mungu? Ametenga muda? Amen. Mtumishi wa Mungu. Mwingine, uwe tu mkweli ndani ya Mungu. Uwe tu mkweli. Mwingine, Bwana Yesu asifiwe. Au mwenye Biblia. Hili swali nimeshauliza tena, naomba nauliza tena. Amina, watumishi wa Mungu. Niwaombe sana watumishi wa Mungu. Katika kitu cha pekee ni kuwa na Biblia. Kwa sababu hapo ndipo tutapojifunza Mungu anazungumzaje kupitia neno. Hapa tunazungumza machache tu siku ya Jumapili, lakini Biblia ina mambo mengi mno. Bwana Yesu asifiwe. Mengi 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 mengi. Tunapopata nafasi tunamruhusu Roho Mtakatifu atufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tukiendelea mbele, Roho Mtakatifu atatusaidia huko mbeleni, tutakuwa na center ya branch ya chuo cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni tumjue. Tumjue, tumjue, tumjue. Huwa kila mara nasikia Roho Mtakatifu anatamani sana watu wamjue sana, huwa anakazia sana, sio wajue huduma, hawakujua wewe mchungaji, hawakujue nani, hapana, ni watu wamjue yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimjua ina maana utakuwa na ushirika naye. Anatamani kuwa na ule ushirika, yaani siku nzima yeye unaikabidhi kwake kila kitu, hata kile kitu kidogo unachodhani ni kidogo, lakini yeye anahusika na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachokitaka yeye, ukishamjua kuna atajidhihirisha kwako, na akishajidhihirisha kwako wewe utakuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hautayumbishwa. Hivi unadhani wale unakuta anawekwa hapo, anapigwa kama huko tayari. Kuna kijana mmoja katika nchi zile za wenzetu zile za Kiarabu ambako hutakiwi kuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri clip mshaiona huko nyuma ikizunguka. Ametoka tu kumpokea Bwana Yesu, watu wakamzingira kama kundi la watu 200 300 wala mawe. Bwana Yesu asifiwe. Na sheria kule ukiwa hivyo ni kifo, utapigwa kwa mawe mpaka ufe. Ile clip ilizunguka nadhani kama miaka miwili nyuma. Akaza. Tena wazee wenye busara tu wakaja wakamfuata, amewekwa katikati na watu wengi wamemzunguka. Akaambiwa, je, ni kweli ulichokuwa unamaanisha? Na amevua shati, kwa sababu anakupiga kwa mawe ukiwa umevua shati. Akasema nimemaanisha, na akaanza kuvua shati mwenyewe, kuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alipigwa kwa mawe mpaka akafa. Ni kijana mdogo, mpaka hata ile maiti wakaendelea kuipiga kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ambacho huyu kilimpa uhakika? Ukisoma Wagalatia, ni Waebrania sura ya 12 inasema, baada ya ile 11 swala la imani inazungumza, 12 inasema sisi hatujajaribiwa kiwango cha kumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujashindania imani, Hatujashindana na dhambi, hatujashindana na imani kwa kiwango cha kuweza kumwaga damu. Bado tuko katika ile kiwango cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako ambao tuna katika Ufunuo ziki kuu, wanatoka katika ziki kuu, na maana hao walipigania kwa kumwaga damu. Tukikataa katika kiwango hiki, itakuja kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ishara na ajabu, mambo machukizo yanazungumzwa bila aibu kila kona. Soma katika Mathayo 24 utaona kile Yesu alizungumza kwa habari ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno linatupa uhakika. Twende katika somo la pili, linasema swali la pili ni vipi Roho Mtakatifu anapotushuhudia uhakika wa wokovu wetu? Ni kwa njia gani? Au wewe mwenyewe Roho Mtakatifu anapotushuhudia uhakika wa wokovu wetu? Tujibu jamani. Ni kwa uhakika gani? Wewe nikikuuliza, ni kwa namna gani Roho Mtakatifu anakushuhudia uhakika wa wokovu wako? Jiweke wewe, kwa sababu Mungu ni wa binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, mtumishi wa Mungu, sema hata kineno lolote. Unajua nyinyi wote hapa ni watumishi wa Mungu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni watumishi wa Mungu wakubwa, wakubwa. Nyakati na majira zitasema. Kila mtu hapa katika majira yatakufikia na kuwadia. Yamewekwa muhuri katika maisha yenu. Ni watumishi wakubwa ambayo Mungu atawatumia kwa viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo majira yatatimia kwa nyakati na Bwana aliouamuru kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi sana kukaa kwenye nafasi yako ili Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hata itapofika katika hizo nyakati itakuwa ni rahisi sana kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa jinsi gani Roho Mtakatifu anatuhakikishia uhakika wa wokovu? Tunarudia na maswali tu ya nyuma. Sema tu, tunapozungumza inakuwa vizuri zaidi kama Roho Mtakatifu. Sema chochote. Mtumishi wa Mungu, sema chochote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mtumishi.
Mimi naweza nikasema kwamba Roho Mtakatifu anatupa uhakika wa wokovu wetu pale ambapo kwanza tumejifunza maneno ya Mungu tunayo mioyoni mwetu. Na Yesu mwenyewe alisema kwamba ninyi mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa zile amri ndilo neno la Mungu ambalo linakuwa liko ndani yetu sisi. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuwa lipo ndani yetu sisi linamfanya Roho Mtakatifu ambaye ndio tulipewa kama msaidizi wetu kwamba atatusaidia huyo kutufundisha na kutukumbusha yote ambayo Yesu aliyoyafundisha. Kwa hiyo yule Roho Mtakatifu anapokuwa yupo ndani yetu sisi, tunapokuwa kuna wazo limekuja kutoka kwa mwovu la kutenda dhambi, kuna nafsi ambayo bado iko hai ndani yetu inatuzuia sisi tusifanye dhambi. Kwa hiyo Roho yule Mtakatifu ndio anatukumbusha kwamba Yesu alisema msizini, Yesu alisema msiseme uongo, Yesu alisema mpende yeye kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunaishi salama kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anatufundisha na anatukumbusha. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika kwamba kumbe wokovu tunao kwa sababu Roho Mtakatifu bado anasema ndani yetu. Amina.
Amina. Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu. Unaona namna ambavyo yako mambo siri za ufalme zimewekwa ndani ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumza roho yako inajenga.